Takriban vijana 30 katika kaunti ya Mombasa wamenufaika na ufadhili wa miaka 3 kusomea kozi mbalimbali katika vyuo vya kiufundi kwa hisani ya mwekezaji mmoja wa eneo hilo. Akiongea kwenye hafla ya kufuzu kwa waliopata mafunzo ya kiufundi, balozi wa Ujerumani humu nchini Sebastian Groth alikariri kujitolea kwa serikali ya Ujerumani kuisaidia Kenya kufanikisha mfumo wa elimu ya kiufundi.
3 years, I'm thankful because it was a nice opportunity because I know 3 years has not been a mean feat.
I did carpentry for good 3 years. I'm thankful. I'm thankful for the support that we've been given from the staff, from our trainers.
Together with the owner of the Severin Hotel, we run here a craftsman training center where we have an apprenticeship according to the German model. We train here masons, carpenters, plumbers, electricians, welders.
I think for the Kenyan economy it's very insignificant. About 800,000 to 1 million young people are entering the job market every year, and the more investment is made in their qualification, the better it is for them individually, but also of course for the economy as a whole.